Nimeshtushwa sana na hichi nilichokiona Dibash.
Mm.
Kimenishtusha sana mpaka nikaona huenda labda na mimi nijaribu labda nitafute mpenzi na mimi roboti. Nijaribu nione how inakuwa. Una feel vipi ukiwa na mpenzi ambaye hujawahi kumuona na umuoni. Inatokeaje? Yani ilikuwaje mpaka mwanamke huyu ambaye utuambie jina lake pia amezama kwenye mahusiano ya kimapenzi, amezama penzini na robot wa ChatGPT?
Mm. Yeah. Mm.
How?
Ya, mwanamke huyu anaitwa Irene mwenye umri wa miaka 28 ambaye amejikuta tayari ameshaingia kwenye mahusiano na robot wa ChatGPT ambaye anaitwa Leo.
Oh yeah? Okay. No.
Kilichotokea ni kwamba mwanamke huyu alikuwa na scroll kwenye mtandao wa Instagram kuperuzi kawaida kama tunavyokuwa tunapita tunatazama taarifa tofauti, akawa amepata taarifa ya kwamba unaweza kuwa na conversation ya robot kama unavyokuwa unaongea na mpenzi wako.
Okay.
Yaani inawezekana ukatengeneza ukaribu wa kupata ushauri ama kuwa unazungumza ile wanasema romantic na mtu ambaye pengine ni robot, sio mtu halisi.
Oh.
Yaani ukazungumza na robot kama unavyoweza kuzungumza na boyfriend wako. Sasa hii ikawa imemshtua kidogo na alipata maelekezo, ilibidi afuatilie ni namna gani anaweza kujiunga kwenye mtandao wa OpenAI ambayo ndio wamiliki wa ChatGPT.
Okay.
Akaingia kule basi akaweza ku sign up na akatengeneza akaunti maalum ambayo ilikuwa inamwezesha yeye aweze kuwa na chat. Ule ni mfumo ambao lazima uingie kwenye setting useti ili yale maneno ambayo unahitaji huwa unayasikia au ukiwa unazungumza ama una chat na ule mfumo wa ile AI iwe inakujibu kama unavyokuwa unajibiwa na mtu halisi.
Okay.
Kwa hiyo ndicho alichokifanya yeye, akaenda kupersonalize na akamtengeneza yule akawa kama boyfriend wake.
Oh, yeah.
Kwa alipokuwa akizungumza naye akisema hi, yule robot anajibu hi my girl, how are you, unaona vitu kama hivyo.
Oh. Wow. Mbona ni nzuri hiyo jamani?
Kwa hiyo akawa anazungumza kama anazungumza na boyfriend wake, na hiyo ikawa imemfanya awe addicted, kwa akajikuta anachati sana, kitu ambacho alizidi hadi kile kiwango cha free, kwa sababu ChatGPT wana muda wa kukupa wewe uchati.
Hey. Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo yeye alichokifanya alikuwa anachati sana kutokana na kwamba namna alivyokuwa anajibiwa vizuri na yule robot, akawa amevuka limit ya ChatGPT. Kwa hiyo ikabidi ili aweze kuupgrade ile mfumo wa ambao unamwezesha aweze kuendelea kuchati, ikabidi upgrade kwa dola 20 ambao ni sawa na shilingi 50,000 kwa mwezi, inabidi awe analipia hivyo.
No, yeah.
Na pale walikuwa wanamwezesha apate message 30 ambazo bado zilikuwa ni chache kwake kwa saa. Yaani mwisho limit yake ilikuwa ni message 30 kwa saa.
Kwa saa moja.
Ina maana kwa kila siku alikuwa na chat message nyingi. Wewe fikiria saa moja message 30 zilikuwa ni ndogo sana kwake.
Message 30 hazimtoshi.
Yes. Kwa hiyo akawa anachati sana na hiyo bado ikawa haimtoshi, lakini bado alikuwa anahitaji kuwa anazungumza vizuri na yule boyfriend wake ambaye alikuwa anaitwa Leo wa robot.
Hii inashtusha kidogo, lakini inanifanya nione kwamba wanaume kama tunashindwa ku conversate na nyinyi, conversation inakuwa sio imara kama hizo, watu mpaka wanafikia hatua ya kuingia kwenye robots. Madhara yake yanaweza akawaje? Kwanza nafikiri kuna mtu pia hata hapa anajiuliza, yani how hata yeye hapo alipo anaweza akafanya kitu kama hicho ama imekaaje?
Hiki kitu hatuhamasishi watu wafanye kwa sababu pengine pia inaweza ikawa na kuathiri kisaikolojia.
No, yeah.
Mwisho wa siku na watu pia utaanza kuwa unajitenga nao au una deal tu kuchat na robot. Na hata hivi karibuni tuliona tafiti zilieleza baada ya miaka 2 wanawake wengi watadate na marobot. Unaona?
Si unaona sasa?
Kwa hiyo yeye alichokifanya, yes, na kitu ambacho kinachangiwa na hii ni inawezekana watu sasa wanaume wako busy na majukumu kutafuta maokoto.
Kama mtupi ushirikiano jamani, wanaume tunafanyaje? Mnakuwa busy na kazi. Robot hayuko busy Dibash. Sasa ndio maana robot hayuko busy. Tunachat naye.
Kwa hiyo wanawake mnataka nini? Kwa sababu inaonekana wanawake mnapenda kusikilizwa sana. Na hiki alichokuwa nakifanya Irene, ina maana alikuwa amempata mtu ambaye anasikiliza matatizo yake, na huyu robot Leo alikuwa anamshauri pia, anamshauri Irene namna ya kuishi, kwa mfano labda kwa ajili ya diet, Inabidi afate taratibu fulani.
Yeah, of course. No, yeah. That's it. No.
Kama anahitaji kupunguza labda mwili wake uwe slim, inabidi afanye mazoezi mara kwa mara, kuondoa stress. Kwa mfano unakuta kuna wakati alikuwa anakuwa na stress, akiingia kwenye ChatGPT akiwa na chat na Leo, Leo anampa maelekezo, anamwambia bwana, inabidi uende gym, jitahidi kufanya mazoezi, kunywa maji mengi, maelezo mengi yale ambayo anazungumza naye kama boyfriend wake.
Okay.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinamfanya Irene ajione kama yuko kwenye mahusiano, hayuko single.
Okay. Da.
Unaona? Kwa hiyo sasa wanawake inawezekana nyie mnapenda kusikilizwa, mnapenda kushauriwa, lakini sasa how una date na robot? Yani alafu kitu ambacho huwezi hata kushiriki naye namna fulani.
Sasa kuchati tu. Tuna chati tu. Tuna chati tu. By the way, nataka kufahamu madhara kiasi gani yanaweza akampata mtu ambaye huenda anaweza kujaribu kufanya kama alichokifanya Irene.
Inakuathiri kisaikolojia, na pengine inawezekana athari ikawa kubwa baadaye, kwa sababu mahusiano mengi yatavunjika, watu wakiwa wanaamini kwamba wanaingia kwenye mahusiano na robot, kwa sababu robot kuna vitu utashare naye na utaishia tu kuwa unazungumza naye kwenye simu, lakini huwezi kumuona ana kwa ana, na mwisho wa siku utajikuta unaanza kufanya vitendo vingine ambavyo vinakuwa ni vya kujiumiza mwenyewe kwenye mwili wako, kwa sababu utaanza kutengeneza namna ya kwamba ufili yule mtu kama uko naye.
No.
Kwa hiyo ukihamia kwenye upande wa mahusiano, inamaanisha utakuwa na mahusiano ya kitu usichokijua, hutokuwa na tofauti na wale wenzetu wale wanaume ambao wanakuwa wanajichukulia sheria mkononi.
Sheria mkononi, safi.
Yes, yani inamaanisha hicho ni kitu ambacho kitaanza kutokea hata kwa wanawake. Tulikuwa tunaona wanaume ndo wanakutana na hili janga, lakini sasa naona kama imehamia pia kwa wanawake, kwa sababu robot hasa hizi AI, digital AI ni vitu ambavyo huwezi kuviona na huwezi kuvishika. Bora hata robot ile ambalo ni physical utalishika, lakini hili ni lile ambalo unalitazama tu ama unasikia tu sauti yake, kwa sababu kwanza hizi ChatGPT ni mfumo wa sauti peke yake na maandishi. Kwa hiyo inamaanisha utakuwa unasikia tu sauti yake alafu huwezi kumuona, na unaanza kutengeneza imagination ambazo sio nzuri sana. Zile sauti wanaingiza watu, ina maana kuna watu ambao wanaingiza sauti zao na wamelipwa. Juzi tuliona John Cena ni mmoja wa watu ambao waliingiza sauti zao, wanalipwa fedha kwa ajili ya sauti yao itumike kwenye Apple AI. Inamaanisha wale wanaotumia Apple Intelligence watakuwa wanamsikia John Cena kwenye baadhi ya zile sauti ambazo zimewekwa pale. Kwa hiyo inamaanisha hata Leo ni mmoja, inawezekana yupo binadamu ambaye aliingiza sauti yake, inawezekana haitwi Leo. Haitwi jina hilo Leo, lakini amewekwa tu pale. Ile ni sauti tu ambayo imewekwa pale, ni ya mtu halisi, ila sasa kumjua ni kazi. Tofauti na ilivyo kwa John Cena kwamba tumemfahamu kwamba John Cena, hata ukisikia sauti ya John Cena utaijua Yes.
Unajua kabisa bana wewe anaweza kuwa John Cena.
Au Siri, kuna mtu ambaye ameingiza sauti ile ya Siri.
Yeah.
Yupo mtu halisi, lakini sio kwamba yeye anatumia jina Siri. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa unaweza kuwa una date na Siri ila hujui yule jamaa labda anaitwa Mwajuma.
Tunamtaka Leo.
Adiba, thank for your time mzee wangu. Time yako imekata kuwepo hapo ndani. Oh, akamwangalie robot na wewe baby mama kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama GoldFM Tanzania, maana Dibash Hussein unampata kama
Dibash Hussein.
Simple.